Na amelelewa na anku yake, mtoto ambaye alikuwa yatima, mtoto ambaye mambo yake ilikuja sio kwa urahisi sana, lakini kwa ugumu na changamoto mno. Na pia tunaona hakuna mtu angefikiria ya kwamba huyu Esther kuna siku inakuja ambaye angeinuka na apatikane katika ufalme ama katika nyumba ya mfalme kama queen. Pia tunaona anapokuwa analelewa na yule anko yake, kuna vile alipatiwa mambo ambayo atakuwa anafanya. Na hebu tuangalie katika hicho kitabu, tuende hapo Esther. Nataka tusome kwa Kiswahili, mtu anisomee kwa Kiswahili. Esther mlango wa pili mstari wa 19, mstari wa 19 peke yake. Esther.
Esther 19.
Esther 19 verse 19, chapter 2 verse 19.
Basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa akiketi mlangoni pa mfalme.
20.
Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa zake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza, kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai.
Asante. Achia hapo. Tunaona wakati huu mabikira wanaandaliwa kwa sababu miongoni mwao mfalme alikuwa achague yule ambaye ata replace sehemu ya queen. Kwa hivyo wasichana mabikira walikuwa waandaliwe kwa ajili ya kuenda mbele ya mfalme, ndio mmoja apatikane. Ni mfano kama msichana anapofunga harusi ama akiandaliwa kwenda kwa harusi, kuna vile anaandaliwa, anapakwa pakwa, anatengenezwa nywele, nguo inaangaliwa kama iko sawa, ili wakati anajitokezea sasa mbele ya kanisa kuwa presented to the husband, atakuwa mtu ambaye anakaa kama ameandaliwa vizuri. Lakini tunapoangalia Esther, kitu moja ambayo naona na huyu binti, alikuwa binti ambaye ni mjasiri sana. Because of Queen Esther's courage, akasaidia taifa mzima na akaokoa watu wake katika kiwango kubwa sana. Na leo hii kulingana na historia na maisha ya Esther, nataka nilete ujumbe moja ambayo inasema rising from an unfriendly environment. Rising up from an unfriendly environment, yaani kuinuka mahali pagumu, kuinuka mahali ambapo ni ngumu kuinuka. Sasa hii nikiweka kwa Kiswahili inakuwa fupi, ukiweka kwa Kizungu inakuwa ndefu, ukiweka kwa Kigusi pia inakuwa fupi, ukiweka kwa Kijaluo inasema tony kama tony teke, tony kama tony teke, yaani kuinuka mahali pagumu. Mfano mzuri ni kwamba kuna vile unaangalia kwenu, unasema kwa kweli, nani amefaulu hapa kwetu? Unajua mambo mengine ni ngumu kufanya kwa sababu hakuna mtu amefanya. Labda unashangaa nani ameinuka kwetu mpaka kaenda Amerika. By the way, kwenu kuna mtu ameenda ng'ambo? By the way, kwenu kuna mtu amejenga ghorofa? By the way, kwenu kuna mtu amehitimu kutoka university? By the way, kwenu kuna mtu amenunua gari? Mpaka unasema ah, labda watu watakwambia kwamba hiyo haiwezekani hapa nyumbani. There's a lot of unfriendly environment. Kuna vile mpaka unashindwa, jamani, nitainuka kweli kama kuna mtu ameinuka? Lakini Mungu anasema ameanza kukuandaa kwa sababu wewe ndio unaenda kuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua mambo mengine ni ngumu sana, unajiuliza, unasema ai, haki haitawezekana, hakuna mwenye amefanya, hakuna mwenye amefaulu, hakuna mwenye amefikia kiwango hicho. Mpaka saa hizi unasema Kwetu hakuna mtu ameenda college. Sidhani kama naweza enda. Na sauti kama hii imedanganya watu wengi. Kijana anasoma akisema, sidhani kama kuna mtu kwetu ameenda university. Sidhani kama ataenda university. Sidhani kama kuna mtu kwetu amefanya harusi. By the way, kwenu kuna wasichana wangapi? Si wako wengi sana? Kuna mwenye aliweka kwa ndoa takatifu? Hamna. By the way, kwenu kuna vijana ni wengi. Nani amejenga ghorofa kwenu? Nani amejenga nyumba ya permanent, nyumba ya mawe? Unasema, unajiuliza mambo mengi mpaka unasema, I don't think this may be possible. Na sasa Esther, msichana ambaye alikuwa yatima, msichana ambaye alilelewa na mwingine, ameanza kuandaliwa kwa umbali. Sasa ndio nataka tuangalie rising up from an unfriendly environment. Utainuka. Na mimi kwa kwetu nyumbani, kwa familia yetu, hakuna mtu ameenda Amerika. Mimi ndio naenda kwa kwanza. Nobody in our family has made it to America. I'm the first one who is going to go. Na mandugu zangu siku hivi karibuni watakuja kwangu nyumbani kwa ibada ya mwisho wa kuniombea ninapoondoka kupanda ndege.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kujua kama kuna mtu hajaenda. Mimi naamini Mungu ameanza kuniandaa kwa ajili ya mambo makubwa iko mbele.
Amen.
Amen. Na kweli vile nimeanza, watoto wanasoma wakijiuliza, wakiweka question mark. Kwetu hakuna mtu ameenda university, nitaenda kweli? Kwetu hakuna mtu amenunua gari, nitanunua kweli? Mose. Kuna mtu amenunua gari kweli?
Mimi ndio naenda kununua.
Ni wewe ndio unaenda kununua. Umemaliza. Job. Mandugu zako kuna mwenye amefanya harusi? Yule mkubwa. Wewe ndio mkubwa kweli? Kuna mandugu zako wanakufuata? Wawili. Wewe ndio unaenda kufungua hiyo familia na ndoa takatifu kanisani.
Amen. Hallelujah.
Mambo mengine watu wanasema haki hii familia yetu, nani amejenga nyumba kubwa, nani amefanya hii na hii? Haijalishi. Mungu ameanza kukuandaa so that you can rise up despite of the unfriendly environment that you have grown up in. Wengine tumelelewa katika environment ambayo ni ngumu sana, environment ambayo watu hawaamini, people don't believe that it is possible, lakini Mungu ameanza kukuandaa. Ona maisha ya Esther. Sasa katika kitabu hiki kuna mambo mawili nimeona pale. Raising up in an unfriendly environment inahitaji mambo mawili hapa. Jamani, kuinuka ni ngumu na kufaulu ni ngumu, na nimeona watu ambao hawako.